Jamii ambayo haki inatendeka ina amani, ina utulivu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya haki. Na wakati fulani nikasema kama kanisa ambao tumepewa wajibu wa kuomba, kila wakati tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba zaidi kwa ajili ya haki. Haki itendeke katika nyanja zote, nyanja zote. Ikitendeka haki katika nyanja zote, amani automatic huwa inatokea. Wala amani haiwi ya kutafuta. Amani yenyewe ni matokeo ya haki inapotendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunapewa kichwa kinachosema Mungu huwapinga wenye kiburi. Ukiunganisha vizuri, ukitoka pale kwa asiyetenda haki, maana yake unaweza ukaona kwamba kuna kitu kinachoitwa kiburi kimo ndani yake. Sasa nikawa nafuatilia maana ya kiburi ni nini, nikatafuta kamusi ya Kiswahili sanifu, ikasema kwamba kiburi ni ile hali ya kujiona wewe ni bora kuliko watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hali. Tunaposema kwamba kuna kiburi, maana yake ni ile hali ya kujiona kwamba ni bora kuliko watu wengine. Na kama ni mtu, tunaposema kwamba huyu mtu ana kiburi, nikafuatilia chini yake nikalikuta pana neno linaloambatana na hilo, anasema kiburi, halafu akatoa tafsiri yake pale, halafu chini yake akaandika majivuno. Maana yake kwamba tunaposema kwamba huyu mtu ana kiburi, maana yake kwanza anaona kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine, lakini vile vile ndani yake kuna roho ya majivuno, kwamba anajivuna. Siku zote unapojiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, maana yake ndani yake umejiona kwamba wewe unastahili kuliko watu wengine. Ndani yake kuna roho ya majivuno ndani yake. Sasa na mimi nikaongezea nikasema kwamba mtu anapokuwa ana kiburi, maana yake ndiyo kule kuotesha nini mabega, kwamba unajiona kwamba wewe ni mtu uliye sahihi kuliko watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi, nikaendelea kulifuatilia kwamba kiburi ni hali ya kutofika mahala, kutokuwa na usikivu. Huwezi kusikiliza la mtu, na hata kama ukisikia unapuuzia, yani ni yenyewe haya. Maana yake huwezi kusikia. Na maana yake ndani ya kiburi kuna roho ya kutokutii. Mtu mwenye kiburi hawezi akatii. Kwa hiyo kiburi, hata kama ameambiwa kwamba hiki kitu ni kibaya, hiki kitu ukiache, hiki kitu sio sawa sawa, mtu mwenye kiburi hawezi akasikia, hasikii, na kama akisikia basi hatii.